Kipindi cha kwanza ndizo ambazo zinakwenda kuanza. Real Mallorca dhidi ya Atletico de Madrid. Vijana kutoka Mallorca wanawalika vijana kutoka katika mji mkuu Madrid pale Spain. Moja kati ya mechi bora sana ya kuitazama, moja kati ya mechi nzuri sana. Timu zote zimeanza na mfumo ambao unafanana 4-4-2. Ngoja tuzame tuangalie hapa nini ambacho kitatokea. Pablo Maffeo katika majukumu ya kurusha ni moja kati ya mabeki ambao wana uwezo mkubwa sana wa kurusha. Kisikia ule mrusho kona, Ati Muriqi raia kutoka Kosovo, na huyu hapo ni kocha mkuu Jagoba Arrasate wa kikosi cha Real Mallorca. Ngoja tuangalie kitu gani atakwenda kumchallenge hapa Diego Simeone, kocha mkongwe ambaye amekufundisha kikosi hichi kwa muda mrefu sana tangu mwaka 2011. Ni muda mrefu sana yuko hapa na kikosi cha Atletico Madrid. Mu Argentina huyu pambana na Muispain Jagoba Arrasate. Miliki katika eneo lao Real Mallorca. Goalkeeper Dominic Greif anaondosha juu juu. Riquelme kapoteza mali. Rodrigo Riquelme, Diego Simeone huyo hapo kocha ambaye hakika ameipa mafanikio makubwa sana kikosi hichi cha Atletico de Madrid, na ndio maana wanampa nafasi kubwa sana mara zote, licha ya kwamba Atletico Madrid inaweza kupata anguko, lakini wao bado wanaendelea kuwa naye, wanaendelea kumshikilia kwa sababu amekuwa ni kocha ambaye anaendana na falsafa za Atletico de Madrid. Wataalamu wa kupaki basi wameshapoteza mali sasa. Vedat naye akashapoteza mali. Vedat raia wa Kosovo, Muriqi Vedat. Dimba hili la Estadi Mallorca Son San Moix, moja kati ya viwanja ambavyo vinaweza kuchukua mashabiki 23,000. Benchi hilo hapo Correa, Witse, Rodrigo Dipo, Kalaga, Azpilicueta wako wanasubiri pengine kipindi cha pili ama kipindi hiki hiki cha kwanza, kama jambo litatokea, Diego Simeone aweze kuwapatia nafasi. Amefanyiwa madhambi Vedat Muriqi, mchezaji ambaye amekuwa ni msumbufu sana mpaka dakika hii ya 20 ya mchezo. Na hilo hapo ni bench la Mallorca, wapo wakina Roman Copete, Morey, Van de Heijden, Sanchez, Rodriguez, Press, yupo Chiquinho, raia wa Portugal. Chiquinho miaka 24 tu. Mchezo uliopita alianza Chiquinho pamoja na Rodriguez, lakini leo wameanzia kwenye bench. Umiliki sasa Koke alipo Molina anampa mu Argentina mwenzake Simeone. Koke, Antoine Griezmann ame drop deeper. Jimenez, Griezmann, Jimenez hawaangalii wapi pa kupita, kila wakiangalia wanaangalia jezi nyekundu. The Red Devils wamekaa kwa uzuri sana, moja kati ya AKL ama nickname yao ni the Red Devil. Weka juu huku Julian Alvarez na Diego Simeone akionekana kumpongeza. Shuti lililopigwa na Argentina Julian Alvarez limekwenda kupongezwa na kocha mu Argentina Diego Simeone. Na Atletico Madrid imekuwa na bahati ya wachezaji wa Argentina. Takumbuka pia Kun Aguero amepita hapa katika kikosi cha Atletico de Madrid. Vijana kutoka Wanda Metropolitano. Real Mallorca dakika 32, umiliki mkubwa asilimia 55 kwa 45. Wamekutana wote wazee wa kupaki basi na mabasi yanapakiwa kweli kweli. Unamfunguaje mwenzako hapo? Unahitaji ubunifu wa hali ya juu katika eneo la mwisho, eneo la creation. Kianzia eneo la preparation, kienda eneo la creation, unahitaji ubunifu mkubwa sana. Tazama jinsi ilivyo shape yao ya Mallorca. Pitisha pasi huku ka uzuri kwa maisha retain possession. Sasa vijana hawa wa Mallorca, Sailio Sairi, mwamuzi anasema kwamba ni foul iende kwa Mallorca na aliyecheza madhambi ni Cyle Larin. Anazidi kulalamika kweli kweli, lakini mchumi ndio hivyo ameshaamua. Hiyo hapo Riquelme alifanyiwa madhambi na Cyle Larin kutoka Canada. Koke, Antoine Griezmann anajaribu kushuka chini kabisa kuichezesha timu, lakini bado leo mambo ni magumu sana. Mandava, Mojica, alipo Manu Morlanes, alipo Sam Manu Morlanes, Sam Vejant Martin, pitisha pasi huko alipo Dada, weka ndani kule, chezo zuri hapa Jan Oblak. Oh, what a save! Ameupaka mafuta Jan Oblak, kichwa kilichopigwa na Mkanada Cyle Larin. Hii sasa ndiyo nafasi ambayo unaweza kusema imepatikana nzuri mpaka dakika hii ya 42 ya mchezo. Tazama hiyo hapo kutoka kwa Sergi Darder, kichwa chake kile pale likikandamiza, lakini Jan Oblak anaendelea kutunza clean sheet, anasema no, no, no. Amemkatalia Mkanada hapa, bonge moja la kichwa, lakini Oblak anaendelea kuwa kizingiti kikali sana. Chance ya kwanza kabisa hiyo imetengenezwa. Alikuwepo Finidi George kutoka Nigeria, Tony Gonzalez, wakina Martini Ligueira walikuwepo, wakina Arnold Blankic walikuwepo, wakina Nene Mbrazil huyu ambaye walifanya makubwa sana, na ilikuwa ni Mallorca ambayo ni hatari kweli kweli. Madhambi, Jose Sanchez ameona madhambi. Tazama kocha, na ni kadi ya manjano anaonyeshwa Mandava. Kocha Jagoba Arrasate wa kikosi hichi ndio kwa Costa. Tazama jinsi hivyo kuwa Clement Lenglet alimchezea madhambi Cyle Larin. Ni dhahiri shahiri alishikwa na Clement Lenglet, lakini kilichofanyika paka apewe kadi bwana Sam jezi nambari 12 ni lugha Sam Costa, lugha aliyoitumia kutoka kwenye kinywa chake kwenda kwa mwamuzi Jose Sanchez ndiyo ambayo imepelekea kadi, na ni kadi za manjano, moja kwa upande wa kikosi cha Atletico Madrid na moja kwa upande wa kikosi cha Mallorca. Wachezaji watatu wameonekana pale, Soith, Rodrigo Dipo pamoja na Correa wanakwenda kutambulishwa mchezoni muda si mrefu. Eneo zuri sana kwa kikosi cha Mallorca. Nyuma ya mpira yupo Sergi Darder, jezi nambari 10. Mchezaji wa kuchungwa sana, mchezaji hatari sana Sergi Darder. Ngoja tuangalie atafanya nini hapa Sergi Darder. Sergi Darder, shuti mtoto. Kishuti ambacho hata mtoto wa miaka 10, miaka 6 anaweza akakidaka.
Na ni shuti on target matatu kwa Mallorca. Atletico Madrid ATM hawajapata shuti hata moja lililolenga lango la Dominik Greif. Leo wamekuwa hawana takwimu bora sana kwenye upande wa kupiga mashuti. Lakini vile vile Witsel, Axel Witsel naye ni sehemu ya wachezaji ambao wanakwenda kutambulishwa mchezoni. Wachezaji wa nne, Diego Simeone anataka kujiripua. Huyu hapo sasa Sailil, mmoja kati ya wachezaji bora sana. Pitisha pasi katikati sasa alipo Costa Sam. Martin Valjent, Maffeo Pablo, Pablo Maffeo, Pablo Maffeo anachanja mbuga, Pablo Maffeo anapita tena, Pablo Maffeo, good tackling kutoka kwa Leonardo Mandava, na ni kona wanaipata hapa Real Mallorca. Oh! Wachezaji wa nne Diego Simeone akiwaelekeza Soith, Rodrigo de Paul, Angel Correa pamoja na Axel Witsel, mchezaji wa zamani wa Borussia Dortmund. Tazama hiyo tackling ya kibabe kutoka Maputo Msumbiji kwa Leonardo Mandava, alimkatalia kata kata Pablo Maffeo, lakini ni kona kwa upande wa Mallorca. Nyua juju huku, cheza uzuri Jan Oblak. Hatari sasa huku Simeone Junior, Simeone Junior, Simeone Junior, Simeone Junior, Alvarez! Final yes! Dakika ya 60. Dakika ya 60, Diego Simeone ananyanyuka. Diego Simeone anapata tabasamu tamu. Diego Simeone, Simeone Senior anatabasamu, lakini Julian Alvarez mu Argentina anaandika bao lake la nne. Tazama jinsi ilivyokuwa counter attack hiyo, pasi ndefu iliyopigwa na Jan Oblak ilikuwa ni kasi ya Simeone Junior. Tazama Simeone Junior, pasi nzuri kwa Alvarez, good composure, good execution, lakini unaweza kumsifu sana Simeone Junior, utulivu wa hali ya juu, akili kumkichwa, what a finish, good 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 kutoka kwa Julian Alvarez. Utulivu wa hali ya juu sana unawapa uongozi Atletico de Madrid katika dimba hili la Mallorca Son Moix. Bao moja kwa Atletico de Madrid. Ni lazima umsifu Simeone Junior, hakika amefanya kazi nzuri, na huyu hapo anapiga makofi na bila shaka anaitwa kwenye bench. Simeone Junior anatoka mu Argentina, anaingia mu Argentina mwingine Korea. Simeone Senior anamtoa Simeone Junior, anaenda kwenye bench. Antoine Griezmann ni sehemu pia wachezaji ambao wanakwenda bench. Rodrigo de Paul, Julian Alvarez pia anakwenda bench, anaingia Norway Alexander Sorloth, mashine kutoka Alexander Sorloth. Atakumbuka msimu uliopita alikuwa na kikosi cha Villarreal Manyambizi wa njano, alifanya balaa kubwa sana, na moja kati ya mechi ambayo ilimpeleka mjini ni ile mechi ya mabao 4-4 ya Villarreal dhidi ya Real Madrid, ambapo alifunga mabao 4 yote bwana Alexander Sorloth kutoka Norway. Huyu hapo jezi namba 9. Ile mechi ilimpeleka mjini bwana Julian Alvarez, mabao 4 yote ameyafunga kwa mguu na hana penalty hata moja msimu huu. Diego Simeone hatimaye koti pia linaweza likashikwa shikwa baada ya kupata uongozi. Clement Lenglet naye amekwenda benchi, nafasi yake imechukuliwa na Axel Witsel. Mashuti matatu amepiga katika mchezo huu. Mojica haraka haraka alipo captain Antonio Raillo. Valjent Rodriguez, Valjent Martin, switch upande kwalipo Johan Mojica. Kama.
Anapiga hivi mtu kakubali. Chukinyo sasa. Chukinyo na boli. Chukinyo. Johan Mojica. Mojica bado wapi atoe? Costa San back pass alipo captain Antonio Raillo. Alipo Mojica. Sam Costa. Manu Morlanes. Sam Costa. Manu Morlanes giza huku kwani Mojica. Jimenez cheza vizuri kabisa. Jimenez kwenda kurushwa mpira ule na Johan Mojica. Dakika ya 81. Sam Costa iliwa juu juu huku inakataliwa na Jimenez, bado mpira uko juu, ingizo ndani huku bado papatu papatu. Jan Oblak wa kwanza. Atletico Madrid wakishinda mchezo huu, nafasi ya tatu itawahusu wakiwa na alama 26 michezo 13. Real Madrid alama 27 michezo 12. Barcelona michezo 12 alama 33. Dominik Greif. Mojica back pass kwa Dominik Greif. Tazama shepu ya Atletico Madrid, wachezaji wawili tu ndio wako juu, waliobaki wote katika eneo zuri. Tazama jinsi ambavyo wanasogea sogea katika ile mid block. Pigwa pasi ndefu sasa huku. Haya, hatari huku, weka huku ndani huku. Oh! Oblak! Magical save. Oblak Jan. Save nzuri sana Axel Witsel. Tazama pasi ilivyokuwa ndefu. Axel Witsel bwana aka ukosa ule mpira. Abron Platz alibaki yeye na Jan Oblak. Tazama ilikuwa nafasi nzuri sana lakini magical save. Unbelievable save. Utulivu wa hali ya juu kwa Jan Oblak, anawaokoa hapa Atletico Madrid na anakataa goli lake kuweza kuchafuliwa. Jan Oblak na Gallagher anakwenda kutambulishwa mchezoni muda si mrefu, na bila shaka Riquelme anaweza akawa ndo mchezaji ambaye anakwenda kumpisha. Shatambulishwa mchezoni mchezaji wa zamani wa Chelsea, na bila shaka ni kwa ajili ya kuja kulinda Conor Gallagher. Riquelme amekwenda bench, hatari sasa huku bado inaingizwa juu juu huku, Krosi ataiwai, Mojica ameiwai. Mojica sasa cheza uzuri hapa Mojica, lakini inaondoshwa uzuri, kuna Molina. Mechi imekuwa tamu, dakika ya 86 ya mchezo. Mechi imekuwa ni tamu kweli kweli. Costa, Martin Valjent, Rodriguez. Rodriguez sasa inakataliwa kwa uzuri huku. Save 4 kwa Oblak, 1 kwa Greif. Na ile ya Greif ndio ile shuti la Riquelme. Imepigwa pasi huku ya Rodriguez, lakini Jan Oblak ka uzuri kabisa. Kutambulia zimeshaisha. Ingizwa huku ndani huku inakataliwa. Nini kitatokea? Ni kama vile Jose Sanchez anasikiliza Kitu kutoka kwenye chumba cha VAR. Jose Sanchez, nini ambacho anakisikiliza? Kuna maamuzi pengine anataka kuamuliwa hapa, kuna faulo ama kuna nini kimetokea? Diego Simeone Junior, dakika 90 zimetamatika. Hiyo hapo ndio ilikuwa shambulizi la mwisho kabisa, na ilikuwa ni goalkeeper Dominik Greif alionekana kushikwa na Correa, lakini imeonekana ni fair challenge tu, kulikuwa hakuna foul ambayo ingepelekea mkwaju wa penalty uweze kuwekwa. Dakika 90 zimetamatika. MVP wa mchezo ni Simeone Junior ambaye ametoa pasi ya bao ambalo limefungwa na Julian Alvarez. Ni Argentina ambao wametamba leo full time katika dimba hili la Mallorca Son Moix, tukishuhudia Atletico Madrid wakikwea mpaka nafasi ya tatu ya msimamo wa La Liga baada ya kushinda mchezo huu dhidi ya Real Mallorca. Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa bora sana, lakini Diego Simeone ameendelea kuimarika. Ameshinda mchezo wa pili mfululizo, ametoka UEFA Champions League akishinda, lakini Jan Oblak clean sheet ya sita ya mchezo huu. Koke amekuwa na performance bora.
TV3, TV3, game on.